Eliza na kile nilichomwambia, nimwambia Eliza, usikate tamaa, ushukuru kwa kila jambo, hata neno la Mungu linasema hivyo. Kaambia shukuru Mungu kwa sababu ule mwili umeupata. Ilikuwa labda aliwe na wanyama huko, usingeupata hata mwili, ungeendelea kufanyaje? Kuomboleza bila kujua mtoto wako yuko wapi. Lakini kwa kuwa Mungu ametenda, umeuona ule mwili, basi mshukuru Mungu kwa hilo. Ni maombi yako tu yamesababisha hata umuone mtoto wako. Sasa nishauri serikali, mimi sijajua kuna nini. Watu wengi wanakujaga hapo hospitali wanauliza kuna mtoto wangu amepotea, na watiatia moyo hivi, na wapa ushauri. Wakati mwingine mimi sana sana huwa nawashauri, omba Mungu anamjua yule mtoto au mtu mzima zaidi yako, ila kikubwa zaidi mtegemee Mungu. Wengine hivyo hivyo katika maombi, tunaingia katika maombi, wanapatikana katika hali ya umauti hivyo kama huyu alivyopatikana. Wakati mwingine ndio hivyo mtu anapotea hivyo hivyo, wakati mwingine wanarudi, walio wengi wanarudi wakiwa wazima.
Jina naitwa Edson Robert, mtendaji wa Buhalahala. Kwa ujumla tukio lililotokea halikubaliki katika jamii. Tunalaani kwa sauti, tunapaza sauti kukemea vitendo vya namna hii, japo tumeachia polisi wanachunguza, nafikiri watapata chanzo na watakaokuwa wamebainika watachukuliwa hatua. Matukio ya uhalifu kama ilivyo kwenye maeneo mengine yapo, lakini matukio ya namna hii ya ukatili hasa mauaji, nafikiri ni matukio machache sana yamewahi kutokea kwenye mtaa huu, na hili unaweza kusema kwa kipindi kirefu ni tukio la kwanza limetokea.
Jeshi la Polisi mkoa wa Geita tunachunguza taarifa ya mauaji, tukio la mauaji iliyotokea tarehe 18 mwezi wa 6 majira ya saa 11 jioni mtaa wa Buhalahala wilaya na mkoa wa Geita. Mwili wa kijana aitwaye Johnson Thomas mwenye umri wa miaka 14, mwanafunzi wa darasa la 7 shule ya msingi Buhalahala, ulikutwa ukiwa pembeni ya mto mita 120 kutoka barabara inayotokea Buhalahala Center kuelekea kijiji cha Nyakato. Uchunguzi wa awali umebaini kwamba mtoto huyo alitoka nyumbani kwao kwa kutumia usafiri wa bajaji iliyokuwa inaendeshwa na Benson Theophil tarehe 12 mwezi wa 6 majira ya saa 11 jioni kuelekea Buhalahala Center kupeleka sare za shule kwa ajili ya kushonewa. Mara ya mwisho mtoto huyo alionekana na mwanafunzi mwenzie ambaye jina limehifadhiwa akielekea barabara inayoelekea ofisi ya GPH Buhalahala, ambapo ni tofauti na kule alikokuwa anaishi, na kuonekana tena mpaka alipokutwa amefariki tarehe 18 mwezi wa 6 majira ya saa 11 jioni. Hali ya eneo la tukio linaonyesha kuwa mwili huu kuwa umeletwa, yaani pale ilipokuta mwili wa mtoto umeletwa, hajauliwa pale. Mwili wa marehemu una majeraha mguu wa kushoto kama umeponda pondwa hivi na kitu kizito ambacho hakijafahamika. Awali ilisadikiwa kijana huyo unyayo wake umekatwa na jicho limenyofolewa, lakini uchunguzi ulipofanyika ilibainika unyayo ulikuwa haujakatwa isipokuwa umepondeka pondeka sana na jicho limeumia kwa kugeukia kwa ndani, na hakuna mtu anayeshikiliwa katika tukio hilo. Kwa hiyo tunachunguza tukio hilo, ni nini kilichotokea kwa huyu mtoto. Lakini tukio la pili, leo tarehe 21 mwezi wa 6 tumewafikisha mahakamani watuhumiwa watatu kwa makosa mauaji ambao ni Sita Bujiku Msabila miaka 22, huyu ni mganga wa kienyeji mkazi wa Kilimahela Gambia na Ng'wale, na mwingine ni Matias Shilole miaka 26, mkulima na mkazi wa Kilimani Bibambia Nyang'hwale, na watatu ni Rusi Mdelema miaka 75, naye mkazi wa Bibambia Nyang'hwale kwa kosa kumuua mtoto aitwaye Dorcas Matias Audoto mwenye umri wa miaka 7, mwanafunzi wa chekechea shule ya msingi Ibambia. Tukio lilitokea tarehe 12 mwezi wa 6 majira ya saa 9 jioni. Tukio hilo nadhani mnalifahamu kwamba tarehe hiyo huyu mtoto Dorcas Matias akiwa na mwenye umri wa miaka 7 akiwa na mwenzake aitwaye Malemi Musa Adrian umri wa miaka 5 walikuwa wanachunga mbuzi na ndama mapolini huko. Baadaye ghafla walijitokeza hawa watuhumiwa hawa wawili wa mwanzo ambao ni Sita Bujiku na huyu Matias Shilole ambao waliwakimbiza na kufanikiwa kumkamata huyu marehemu na kumpeleka kusiojulikana. Juhudi zilifanyika kwa kumtafuta alikokwenda, ndo hakutwa huyu mtoto. Hakuta. Baada ya uchunguzi ulibainika kwamba huyu mtoto alibakwa, alilawatiwa na baadaye akanyongwa shingo. Baadaye ya kumuua waliuficha mwili wa marehemu kwenye shimo dogo Yenye kina cha futi 3, lakini kwa vile tukio la mchana kweupe, watu waliona tukio hilo. Tuna ushahidi wa kutosha, ndio maana tumewafikisha mahakamani hawa watuhumiwa. Matukio kama haya yanaashiria zaidi sana imani potofu, imani za kishirikina. Tumepewa maagizo na serikali, tumepewa maagizo na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Geita namna ya kuenenda, namna ya kukomesha haya mambo. Sio kusema tunatumia mbinu gani, isipokuwa serikali siku zote na mkono mrefu, na tuna imani hawa wanaojihusisha vitendo kama hivyo tutawafikia na tutawakamata na sheria itachukua mkondo wake.